Wa kimwili, vipigo, lakini unajumuisha ukatili wa kisaikolojia, masimango, masengenyo, kunyima amani, lakini unajumuisha ukatili wa kingono. Na Njombe tunahakikisha kwamba katika hili tutakwenda kufanya kazi. Tutoe macho wote, tutoe ufahamu wote, tupaze sauti, tutambue ukatili na tuupinge ukatili na tukatae ukatili, na sisi tuwe wa kwanza kwa mstari wa mbele kutokomeza ukatili. Tushirikiane kutokomeza ukatili huu, twende pamoja, tulipoachana turudi, tukashikane mikono, twende pamoja, tufikie pazuri kwenye uchumi wetu, tufikie pazuri kwenye siasa, tufikie pazuri kwenye kupendana, tufikie pazuri katika malengo ya taifa, lakini katika malengo ya Mungu pia aliyetuumba, ambaye siku moja tutamrudia. Yanayopelekea kufanya jamii yetu ionekane bado na vitendo vya kidhalilishaji. Mimi napenda nirudie tena kusema natumia siku ya leo ya msafara huu tuliopokea, msafara wa kijinsia kutokomeza ukatili, kwamba kwetu liwe ni somo tuweze kwenda pamoja.
Fadhili wasaidizi wa kisheria ambao wapo katika kila wilaya, na kazi kubwa za wasaidizi wa kisheria mbili: moja ni kutoa elimu ya kisheria, na pili kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo matatizo yote ambayo wanajamii, haswa wale wa hali ya chini, masikini na wa vijijini, ambao hawana uwezo wa aidha kumpata mwanasheria au kufika sehemu sahihi ya kupata nafuu zake, basi wasaidizi wa kisheria wanamsaidia mtu yule mpaka anapata haki yake. Na katika swala hili la ukatili wa kijinsia, wasaidizi wa kisheria wanapata mafunzo na wanajitahidi kwa nafasi kubwa sana, wakishirikiana na serikali za wilaya, hasa afisa maendeleo wa wilaya, katika kuhakikisha wanatoa elimu kwa. Tunahamasisha sana waparalegal wetu au wasaidizi wa kisheria wapeleke elimu hii ya ukatili kwa wakina baba, kwa sababu inaonekana kama wababa ndio watendaji. Kwa hiyo tunahisi tukipeleka elimu hiyo kwa wababa ambao ndio watendaji wa yale matukio, basi yale matukio yatapungua. Na tunafanya jitihada hiyo kwa kasi kubwa sana. Lakini vile vile naomba nitoe rai kwa mashirika mengine. LSF ni shirika dogo, nalo linachangia katika mambo hayo, lakini mashirika mengine ambayo yanafanya kazi kama za LSF, basi naomba nayo pia kwa kutumia msafara huu wa kijinsia kutokomeza ukatili, nao basi washirikiane na sisi, washirikiane na serikali kutoa elimu hii.